Zimezuka Lemara katika jiji la Arusha katika mazishi ya kijana Bariki baada ya wananchi wenye hasira kupinga kitendo cha Bariki kuzikwa nje ya nyumba ama boma la wazazi wake kwa madai tu kwamba yeye ni mtoto wa kambo. Vurugu hizo zimepelekea miongoni mwa watu kuzabana makonde kama hapa inavyoonekana.
Tanzania. Ndugu zangu, tangia jana, nasema tangia jana, mimi kama polisi kata pamoja na viongozi wengine tumekuwa na ninyi kila bega kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda nini vizuri. Lakini jana niliwaomba kitu kimoja ambacho leo ninaomba nisisitize. Wote tumefiwa. Hata mimi kama polisi kata nimefiwa. Huu ni mwananchi wetu. Pamoja kwamba ni polisi, na mimi ni mwana Ilikiroa. Na mimi nina uchungu kama mlivyo nao ninyi wa kumpoteza moja ya ndugu zetu. Lakini niliwaambia tangia jana, kuwa na uchungu haimaanishi tufanye matukio ya kiharifu. Niliwaomba tangia jana tuwe na namna ya uchungu, tuwe na namna ya kuomboleza, tuwe na namna ya kusubiri, lakini kwa kufata utaratibu, kanuni na sheria za nchi zinasemaje. Sasa kuna wengine, si wote, katika jambo hili naona wana mambo yao. Yaani kuna wengine ni waku, tunashindwa kupata lengo lao ni nini. Kwa sababu badala ya kusema kwamba tunatafuta suluhu kwa pamoja kama viongozi wetu wanavyoelekeza, maana mwenyekiti ameeleza vizuri sana. Mmetutuma hapa mwenyekiti na viongozi wengine kwenda huko kutafuta nini kinaendelea. Na mwenyekiti amekuja hapa kama kiongozi wetu wa serikali ya mtaa, ameelezea vizuri zile hatua na maridhiano na makubaliano. Kwa sababu mara kwanza ilisemekana kuna kauli kwamba sio hata msiba nini nini isifanyike hapa. Lakini mwenyekiti ameelezea kwamba familia kwa sehemu kuna baadhi ya vitu imeridhia. Amesema vizuri hapa, na vingine vilivyobakia vipo kwenye utaratibu. Si ameeleza hapa mwenyekiti? Au hatumwamini kwamba ni kiongozi wetu wa serikali? Sasa vurugu za nini? Kuna watu hapo wanaanza kuzusha, oh sijui usiku, sijui nini, sijui nini. Ina maana hivi ukizungumza hivyo maana yake humwamini. Unachochea, unaleta vitu ambavyo havipo. Kama tunamwamini kiongozi wetu na viongozi wengine ambao tumewatuma na tukawachagua, basi tuendelee kuwa na imani nao.
Tuna imani nao kabisa.
Sasa niwaombe, narudia tena, kama afisa wa usalama ninawaomba sana ndugu zangu, kwenye jambo hili busara iendelee kutumika.
Tokeza watu wengine kuongea.
Busara iendelee kutumika.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.